Sakata la Harmonize pamoja na mzazi mwenzake limezidi kupamba moto. Mama ZUU amefikia hatua ya kusema kwamba anaelekea kumburuza mahakamani Harmonize kutokana na kitendo ambacho Harmonize amekuwa akikifanya kwa mtoto wake. Sasa mambo yanazidi kuibuka na yanazidi kuwa mapya. Kama unakumbuka katika stori zilizopita ambazo tulikufahamisha siku ya jana, Mama ZUU katika ule waraka wake mrefu ambao aliandika, alikuwa anatamani kupata walau wanasheria, watu ambao wanaweza kujitokeza kumsaidia kisheria. Kwa hiyo kuna watu ambao wamejitokeza na amepata msaada wa kisheria. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, tukae mkao wa kula kumuona Harmonize mahakamani akipelekwa kwa ajili Mama ZUU akidai mtoto wake asiwe anasumbuliwa na baba yake. Na kitendo kikubwa zaidi ambacho kinamuumiza ni kuona mtoto wake anakuwa anazululishwa sehemu tofauti tofauti, anashikwa na wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo kile kitendo kama Mama ZUU kinamuumiza na hatimaye amepata msaada wa kisheria. Sakata lao limekuwa la tofauti sana. Kila mmoja amekuwa akijaribu kujadili kwa namna ambavyo anaona. Watu wengi wanasema yule mwanamke atakuwa na wivu na Shantel atakuwa na wivu. Ndivyo ambavyo katika mitandao watu wanasema asitusumbue tu ana wivu huyo. Sasa Mama ZUU amefanya interview, amezungumza mambo mengi mazito ambayo nikaona si mbaya, inabidi na wewe uweze kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwanza kupitia Insta story yake aliweza kuposti kwamba nimepata msaada wa kisheria, asante Mungu, japo posti yangu ilionekana ni ya kijinga lakini imenisaidia mno. Akaweka na zile emoji za kushukuru kwamba amepata msaada wa kisheria, anamshukuru Mungu. Japo baada ya kuandika vile katika ile posti, watu wengi walimtukana na kusema ni wivu unamsumbua, analeta ujinga mitandaoni, lakini kumbe amepata msaada wa kisheria. Sasa baada ya kusema amepata msaada wa kisheria, kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilimtafuta kutaka kujua vipi tena, kumbe ni kweli umeamua kwenda kisheria na hali ya kuwa mtoto yupo na baba yake, na wewe mwenyewe ulisemaje? Si bora wangemchukua hata Paula wakaenda naye? Na ni kweli kumbe mtoto yupo na Paula, kwa nini usitulize nafsi mpaka tena umeenda kisheria? Mama ZUU akazungumza akasema kwamba kumbe kuna mengi ambayo tulikuwa hatuyajui na watu tu wanaona tu hili ambalo amekuja kuliandika baada ya Hamo kumposti Kajala, wakachukulia kwamba Kajala amekuwa chanzo cha yeye kuumia. Anasema hapana, anasema wana mvutano ambao unaendelea kati yake pamoja na Harmonize wa muda mrefu tu kuhusiana na mtoto. Anasema kwamba Harmonize amekuwa akimdharau sana, yani anamdharau mpaka imepitiliza, kwa sababu amekuwa na tabia ya kwenda nyumbani anamchukua mtoto muda mwingi bila hata taarifa, kitendo ambacho kama mama kinakuwa kinamuumiza. Na anasema amekuwa akimzululisha mtoto wake pasi na mama kuwepo au mtu wa karibu ambaye amemzoea yule ZUU. Ndio maana labda watu katika mitandao walikuwa hawamuoni ZUU akicheka, kumbe si tu kwamba eti yule mtoto labda hacheki, anacheka sana tu, lakini wale watu hawajawazoea. Kwa hiyo Mama ZUU ambacho alikuwa anatamani kumuona Harmonize akimchukua mtoto, anamchukua pamoja na dada wake wa kazi ambaye ZUU amemzoea toka akiwa mdogo. Anasema huu mvutano uliopo si kwamba eti Harmonize amsaidii mtoto wake au amlei mtoto wake, hapana, anamhudumia vizuri tu, lakini mvutano uliopo ni wa Harmonize kumtumia mtoto. Mama ZUU anasema kwamba Harmonize anamtumia mtoto ili kuweza kutrendisha kiki zake. Katika karia yake ya muziki anataka kuzungumzika kila saa. Kwa hiyo kwa sasa hivi labda mambo katika muziki hayaendi vizuri, ni nani ambaye atampa kiki? Mapenzi, familia. Kwa hiyo hivyo ambavyo amekuwa akimtumia huyo mtoto ili kuweza kutrendisha kiki yake. Umeona? Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba Harmonize anamtumia mtoto, kitendo ambacho mama kinamuumiza. Akasema tumeshakosana mara nyingi, alivyoenda na mtoto Mwanza kuna mambo mengi yalitokea ambayo siwezi kuyaweka wazi. Anasema kwamba alivyorudi Harmonize da akamsema, na baada ya kuona kwamba dawa ambazo walienda nazo na mtoto alikuwa anaumwa hajazitumia, akamwambia huyu mtoto anaumwa na unajua kabisa ratiba zake za kwenda hospitali, subiri apone au subiri aongezeke kidogo, basi utakuwa unatembea naye. Tumwache sasa hivi mtoto kumwanika katika mitandao kuna madhara. Harmonize asikii. Baada ya kuona Mama ZUU amemwambia ukweli, amemsema ukweli, alichokifanya ni kumblock Mama ZUU na maisha yakawa hivyo. Na anasema hata huyu mtoto alichukuliwa na bibi yake ambaye ni mama yake Harmonize. Kwa hiyo mama alikuwa anajua mtoto yupo kwa bibi yake, akampigia simu bibi kumjulia hali, ZUU anaendeleaje hapo nyumbani, anaendelea vizuri, lakini unadhani yupo? Akasema kaenda wapi? Akasema babake alikuja kumchukua, mimi nimetoka na babake amemchukua mtoto ameenda naye ofisini.
Kwa hiyo mama yake Harmonize akawa anajua kwamba ZUU ameenda na babake ofisini, na Shantel yeye anachotambua kwamba mtoto yupo kwa bibi yake. Kwa hiyo kilichotokea akakaa. Baadaye anakuja kuona picha katika mitandao, ikabidi ampigie mama yake Harmonize, na anasema kwamba watu katika mitandao wanamtukana tu bure kwamba amekurupuka, amekuja kuandika kwenye mitandao. Hapana, ameshampigia hadi mzazi, anasema Harmonize hamsikilizi hata mama yake, kwa sababu mpaka mama anamzuia haya mambo ambayo anayafanya, lakini Hamo hasikii. Mama yake amefanya jitihada za kumzuia lakini hasikii. Anasema mpaka analileta hapo katika mitandao. Alimpigia kwanza simu mama yake Harmonize, akaambia mama, ZUU yuko wapi? Alienda ofisini na baba yake, akaambia mama, hapana, picha hizi hapa, ndo kumtumia mama yake Harmonize picha WhatsApp kuziona. Akasema ina maana mtoto kumbe yupo Zanzibar. Mbona mimi hajaniaga kwamba alienda na mtoto Zanzibar? Ameniambia anaenda naye ofisini. Sasa ndo nini hichi kinafanyika? Mama anafanya jitihada za kumtafuta Harmonize, hampati, kama ambavyo Mama ZUU hampati. Anasema yani amekuwa akimtafuta wazungumze, anakuwa anamblock au anamjibu kwa dharau. Mwisho wa siku ndo mambo yanatokea hayo. Kama nimetumia njia za kistaarabu, mzazi nimemwambia nini, mtu hutaki kusikia, basi tulilete mtandaoni, kwa sababu wewe unataka kukiki mtandaoni, basi tulilete mtandaoni. Uendelee kukiki vizuri, lakini watu wajue kwamba huyu mtoto anavotoka si kwa idhini yangu, kwa sababu watu wanajiuliza mtoto ni mdogo, kwa nini anakuwa kila siku anatembea na baba yake? Sio kitu kibaya, ila mara leo yuko na huyu, yuko na huyu. Kwa mujibu wa Mama ZUU anasema kwamba amekuwa akishikwa na wanawake tofauti tofauti, na sisi tumemuona tu na Kajala, hatujamuona akiwa na mwanamke mwingine. Labda Mama ZUU kuna mwanamke mwingine anamjua ambaye amekuwa akimshika mtoto wake, sisi hatufahamu, kwa sababu ni mtu mzima, hawezi tu kuja kuongea hadharani vitu ambavyo vinakuwa labda vina uongo, hatuwezi kujua. Lakini anasema ameshajaribu kumpeleka sehemu tofauti tofauti, Harmonize anakuwa kama vile anawahonga hivi. Mwisho wa siku Mama ZUU anakosa haki, anaamua kuwa mdogo kama Piriton, anatulia tu. Lakini anasema kwa sasa hivi amepata msaada wa kisheria, wataburuzana hata mahakamani, akimtaka mtoto wake kwanza akae na mama yake. Hii ya mtoto kusafiri, leo upo Mwanza, kesho upo Kahama, mara sijui upo Geita, mara yupo Shinyanga, sijui kapelekwa Bukoba, mara kaibukia Dar es Salaam, katoka Dar es Salaam kaenda Zanzibar. Mtoto yule bado ni mdogo, hali ya hewa hii, maradhi ni mengi. Kama mama anaona inakuwa sio sawa. Yaani Harmonize anamkosea sana. Na kikubwa ambacho amesisitiza, anasema Harmonize anamdharau. Mtangazaji pia alimuuliza kuhusiana na yale mambo ya DNA, Sara ambayo aliyatoa kwamba ameshapima DNA mara mbili, ikasemekana yule si mtoto, ile damu si ya Harmonize. Akasema hizo habari atakuja kuzizungumzia mwenyewe Baba ZUU, kwa sababu yeye anachoamini yule ni mtoto Baba ZUU. Na anachosema ni kwamba yeye ameanza mahusiano na Harmonize before hata Sara, yani na Harmonize kufunga ndoa. Wale watu walikuwa wanamtukana wanasema, wewe unamuonea wivu Kajala, umekuja kuandika baada ya kumuona Harmonize amemtambulisha rasmi Kajala, ndo wivu umekushika, unaanza kujiongelesha ongelesha hivyo, sijui nini, mbona wewe uliharibu ndoa ya Sara, uliingilia kati na kuzaa ZUU. Anasema hapana, mimi na mahusiano na Harmonize hata hajafunga ndoa na Sara. Yaani huyo Sara amenikuta. Kwa hiyo kumbe huyu ni mtu ambaye alikuwa na mahusiano na Harmonize ya muda mrefu tu na hatimaye wakabahatika kupata mtoto. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea, lakini alichoahidi amepata msaada wa kisheria na yuko tayari kwenda kumburuza Harmonize mahakamani. Kama atamtafuta watakaa, watayazungumza vizuri kibinadamu, watakaa. Lakini kama akiendeleza hii jeuri yake ya kumblock na hataki kumsikiliza, basi huko anakuelekea kutakuwa kubaya, kwa sababu hayuko radhi kuona mtoto wake akitangatanga, leo yuko huku, kesho yuko huku, kashikwa na mama huyu, kashikwa na mama huyu, kile kitendo kinamkera. Kwa hiyo ameona kabisa aweke wazi katika mitandao ili watu waweze kujua. Sasa wale watu ambao mlikuwa mnasema kwamba Mama ZUU ana wivu baada ya kumuona Kajala, maelezo yake ni hayo. Anasema hawezi kumuonea wivu Kajala kwa sababu hata yeye pia ana mahusiano yake mengine. Umeona? Yaani hawezi kumuonea wivu Kajala eti kwa sababu Hamo amekuwa na Kajala ndio aone wivu. Anasema hana wivu kabisa na Harmonize. Yaani hamuonei wivu Kajala, hamuonei wivu Harmonize. Ambacho anakitazama yeye pia ni haki ya mtoto wake tu. Na anasema Kajala ni mtu mzima, alitarajia ni mtu ambaye ana mtoto tayari, anaujua uchungu wa mtoto, basi angekuwa ni mtu ambaye angeweza kumlinda vizuri mtoto wake, lakini si anaruhusu mtoto anakuwa anasafiri kila sehemu, anaenda kuona vitu vingapi. Lakini tunaona hata katika posti ambazo Kajala na Harmonize wamekuwa wakiziposti, wanaonekana yule mtoto yuko happy sana, wanamtreat vizuri, yuko na dada yake Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Sijajua kwa hili Mama ZUU analichukuliaje, lakini yeye ambacho anataka ni mtoto wake arudishwe nyumbani. Haya mambo ya kumzulisha mtoto wake huku anaumwa hataki kabisa. Sasa katika hichi ambacho amekizungumza cha kupelekana mahakamani, wewe ushauri wako uko vipi katika hili? Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.